Vijana AY Pathfinder nao kule ng'ambo twaona kundi la vijana AY Pathfinder nao kule ng'ambo twaona kundi la vijana AY Pathfinder nao kule ng'ambo twaona kundi la vijana AY Pathfinder nao.
Happy
Habari za kila mmoja
Mambo, mambo. Ah, so the apple.
hapo. You're okay.
I'm okay.
You're good.
Okay.
Yeah.
Mambo, mambo.
Mambo poa.
Mambo, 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 mambo. Oh, okay, poa.
Poa, poa, poa.
Okay. Oh, poa, poa, poa.
Yeah.
I'm so happy and excited.
Ninayo furaha ya kushangilia sana.
We have 2 million of Pathfinders around the world celebrating.
Tuna mamilioni 2 ya watafuta njia wanaosherekea.
I know you guys don't have Facebook.
Ninajua wengi hamna kitabuso.
I know you don't use Instagram.
Yawezekana hamjatumia mtandao huo wa Instagram.
I heard that this whole region only use the Bible.
Nimeambiwa ya kwamba ukanda huu wote hutumia tu Biblia pekee.
That you guys don't pay attention to social media.
Eti ya kwamba nyie hamuhusiki sana kwenye mitandao.
But I'm a sinner.
Ya kwamba yawezekana ni mimi ni dhambi.
So I like to connect through social media.
Mimi napenda kujiunganisha na mitandao.
And I've been checking all the people, all the Pathfinders around the world.
Na nimekuwa nikifuatilia watafuta njia wote ulimwenguni.
And they celebrating also in a beautiful way.
Na wao wanasherekea pia katika njia ya pekee.
But I'm so excited, like the union president mentioned,
Lakini na mimi nina furaha sana kama mwenyekiti wa union alivyotamka
that God has chosen this place
ya kwamba Mungu amechagua sehemu hii kunibariki mimi.
to bless me. So thank you so much
Kwa hiyo asanteni sana kwa kunibariki mimi.
for blessing me. Thank you to our friend Dr. Magulilo
Asante sana kwa rafiki yetu Daktari Magulilo
and the local youth directors
na wakurugenzi wengine
and the local administration
na uongozi mwingine wa kanisa mahalia
for allowing me to be blessed in this place.
wa kuniruhusu mimi ili nibarikiwe mahali hapa.
But there is a good news for you.
Lakini iko habari njema kwa ajili yako.
I am very hungry,
Mimi nina njaa sana.
so I will not preach long
Kwa hiyo sitahubiri kwa muda mrefu
because I want to eat.
kwa sababu ninataka nile.
How many of you would like to eat? Raise your hand.
Ni wangapi mngependa kula? Nyosha mkono wako.
Amen.
Amen.
So yesterday we had 2 children that participated in a play.
Ya jana tulikuwa na vijana wawili waliohusika katika kitendo fulani.
And I promised them a pin.
Nami niliwaahidi kuwapatia pini.
If they are here, please come because I want to give it to you.
Kama wako mahali hapa tafadhali waje niwapatie.
I don't know their names, but if they're here, I brought their gift.
Sijui majina yao, lakini kama hapa naomba waje.
Okay, right here we have one.
Aha, huyu hapa amefika wa kwanza.
This is the General Conference, a special pin for Pathfinder Day.
Hii ni pini maalum ya kanisa ulimwengu katika siku maalum ya watafuta njia.
So thank you for helping me yesterday.
Kwa hiyo asanteni kwa kunisaidia jana.
So we have Mephibosheth here. Mephibosheth.
Kwa hiyo tuna Mephibosheth hapa na hapa tuna Siba.
And we have Ziba. So thank you so much for your acting.
Kwa hiyo asanteni sana kwa kuigiza jana.
Asanteni sana na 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 na.
Asanteni sana na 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 na.
Na na na.
You know Swahili.
Okay, give me five. Five. Good.
Mpe tano.
Take care.
Mpe tano.
See you later.
Na mimi nipe tano ya Kiswahili.
Okay. So let's begin.
Kwa hiyo tuanze.
Let me have a short prayer.
Tuombe kwanza.
Father, we got 20 minutes.
Baba, tuna dakika 20 tu.
And we want you to speak through those 20 minutes.
Na tunahitaji unene katika hizo dakika 20.
We don't need more, God.
Hatuhitaji zaidi ya hapo.
We know that you can transform our lives through your word.
Tunajua wewe waweza kubadilisha maisha yetu.
So speak to us.
Kwa hiyo nena nasi katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Have you thought of giving up?
Umeshawahi kufikiria kukata tamaa?
Have you thought like, I can't anymore?
Umeshawahi kufikiria kwamba mimi siwezi tena?
You are studying a class
Unasoma katika darasa
and you don't understand those numbers or letters,
na wewe huelewi hizo tarakimu au hizo herufi,
and you just give up.
na wewe unakata tamaa tu.
Maybe you have prayed for your son,
Yawezekana umeshindwa mahali fulani,
or maybe you have prayed for your daughter,
umemwombea kijana wako au binti yako
and she left the church,
na yeye akaliacha kanisa,
and you have given up hope.
na wewe umekata tamaa.
I am speaking today
Ninazungumza leo
to someone
kwa mtu
that are thinking to give up,
ambaye anatafakari kuachia,
that you are tired,
ya kwamba umechoka,
that you don't want to know anything about the club.
ya kwamba hutaki kujua chochote kuhusiana na chama.
You are tired of the church.
Umelichoka kanisa,
You want to grow up
unataka kuondoka,
and enjoy the whole world
unataka ukafurahia ulimwengu wote na ulisahau kanisa,
and forget about the church. Because in school, they make fun of you.
kwa sababu shuleni wanakutania,
Because there is a lot of bullying because you are a pathfinder.
kwa sababu kuna ukandamizaji mwingi, kwa sababu wewe ni mtafuta njia na wewe umechoka,
And you are tired. You are afraid to carry your Bible
unaogopa kubeba Biblia yako kwa sababu wanakutania.
because they make fun of you. So you want to give up.
Kwa hiyo unataka kuachia.
You see so many things in the church.
Unaona mambo mengi ndani ya kanisa,
Fights,
magombano, ugomvi,
gossip,
umbea,
politics.
siasa,
And you are tired of the church.
na wewe umelichoka kanisa.
I am preaching to a pastor.
Ninazungumza kwa mchungaji
I am an administrator who is tired.
ambaye amechoka,
Everything is on you.
kila kitu kiko juu yake.
If something is bad,
Kuna kitu kibaya
it's because your fault.
eti ni kwa sababu yako.
So they blame you for everything.
Kwa hiyo wanakushutumu kwa kila kitu.
I am preaching for a master guide or a leader
Ninanena na master guide au kiongozi mkuu
who is tired of the church board.
ambaye amelichoka baraza la kanisa.
You want to grow the club,
Unataka utoke,
but it seems that the church is making life difficult to you.
unataka kutengeneza mambo, lakini unaona kanisa linafanya mambo magumu kwako.
I am preaching to someone
Ninahubiri kwa mtu ambaye amechoka
who is tired and you have thought of giving up.
na umetafakari kuachia.
When I was starting the church,
Nilipokuwa ninatafakari kanisa,
I was playing basketball.
nilikuwa nacheza mpira wa kikapu.
So I went to play with 5 tall men.
Kwa hiyo nikaenda kucheza dhidi ya watu watano, mavulana marefu.
And I remember that I made one shot.
Nami ninakumbuka ya kwamba nilitupa mtupo mmoja.
So one of the opposite men,
Kwa hiyo yule kijana mpinzani akakasirika.
he got angry. So he hit me in the back.
Kwa hiyo akanipiga nyuma ya kisogo.
And I stood up.
Nami nikanyanyuka.
And I said, you want to fight?
Nikamwambia unataka kupigana?
I said, let's fight.
Nikamwambia sasa tupigane.
And then the other 4,
Na wale watu wengine wanne,
even the one from my team,
hata yule ambaye alikuwa upande wangu, wote wakanikamata,
they all grabbed me. They put me on the fence.
wakanishikiza karibu na fensi.
And they start hitting me, hitting me.
Wakaanza kunipiga, wakaanza kunipiga.
But because I'm short,
Lakini kwa sababu mimi ni mfupi,
I slide myself on the one of them.
nikapenya chini ya mmoja wao.
And they start running, running, and running.
Nami nikaanza kukimbia, kimbia, kimbia.
I was running.
Nikawa nakimbia.
And then I said,
Na baadaye nikasema,
I went to my house.
nikafika nyumbani kwetu.
And this is what swallow big here.
Na eneo la kisogo limevimba hapa.
And my father said, what happened to you?
Na baba yangu akaniambia, nini kimetokea kwako?
And I look at my father.
Nikamwangalia baba yangu.
I said, Father, there were like 20 people.
Nikamwambia, baba, walikuwepo majitu 20.
And I hit all of them.
Na mimi Wapiga wote.
Only one of them hit.